Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na Jeshi la Hifadhi TAWA kanda ya Kaskazini tulifanya operesheni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya usiku katika kijiji cha Madunga kilichopo wilaya ya Babati mkoa wa Manyara na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na nyara za serikali meno sita. Watuhumiwa hawa ni Frank John, Bashiru Ally, Daniel Gabriel. Hao wote ni wakazi wa kijiji cha Madunga na walikuwa wakisafirisha meno haya kwa kutumia pikipiki mbili, kwamba walikutwa na meno hayo kinyume cha sheria. Nitoe wito kwa wananchi kwamba waendelee kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na jeshi la uhifadhi ili tuweze kutokomeza uhalifu. Na niwatake wananchi kuachana na vitendo vya ujangili, kwani operesheni hizi ni endelevu na tutachukua hatua stahiki kwa yoyote atakayejihusisha na uhalifu au ujangili huu.
Ni kamishina msaidizi mwandamizi wa uhifadhi MP Manyenga, kamanda wa uhifadhi kanda kaskazini TAWA. Nchi yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa guide namba moja katika kutangaza vivutio vya nchi yetu na kuwaomba wageni mbalimbali kuweza kutembelea nchi yetu. Na nchi yetu kwenye branding ya utalii, moja ya branding ambayo tunatumia tunasema njoo Tanzania uone pia Big Five, wanyama wakubwa watano. Tembo ni sehemu ya wanyama wakubwa watano ambao kama nchi tumekuwa tukitangaza kwa dunia kuja kuwaona. Kuuawa kwa wanyama kama hawa ni wazi inaenda kuteteresha kabisa biashara yetu ya utalii. Sababu tembo hawa kiikolojia tunasema ni keystone species. Ni mnyama ambaye anabeba ufunguo wa kufungua maisha ya viumbe vingine katika kila ikolojia anayoishi. Lakini pia tembo hawa wanalindwa na mkataba wa kimataifa wa CITES, mkataba ambao umelenga kulinda mimea na wanyamapori ambao wako hatarini kutoweka, ambao sisi kama nchi tulisaini na kuridhia tangu mwaka 80 na tunatekeleza mkataba huu. Ni wanyama ambao biashara yao ikiachwa bila kuwa inakuwa regulated ni watakuwa hatarini kutoweka. Lakini pia kuondoka kwa tembo hawa kwa muda ambao wanaishi ni zaidi ya miaka 60 kama atakuwa katika maeneo ya asili. Ni wazi ungeweza kuona ni namna gani kama tungepata wageni ambao wangeweza kuja na kupiga picha kwa kipindi chote na kubakia kuwa ni kivutio. Na pia nami nitoe rai kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la uhifadhi ili kufichua na kutoa taarifa za wahalifu wanajihusisha na masuala ya kijangili na biashara haramu ya nyara.